Warahmatullahi taala wabarakatu. Haya, namshukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi, basi vinavyoonekana na visivyoonekana. Basi moja kwa moja huwa tunakutana katika mwendelezo wa vipindi vyetu mbalimbali. Basi kama huja subscribe chaneli yangu hiyo, ninaomba uweze kusubscribe maneno mekundu hapo. Basi moja kwa moja utakuwa umeweza kuungana na sisi katika mwendelezo wa vipindi mbalimbali.
Mwendelezo wa vipindi vyetu.
Humu huwa tunafundisha masomo na vipindi mbalimbali.
Basi.
Basi ninaomba uweze kuendelea kufuatilia na kujifunza vitu kemkem. Ndugu mtazamaji, hapa chini utaona baadhi ya masuala ya pesa, lakini pesa hizi ni pesa za nchi tofauti tofauti. Kama unavyoangalia, nimeona nikuletee katika mwendelezo mwingine ili uweze kujifunza na uweze kujua, na pia humo unaona kuna chumvi ya mawe. Chumvi hiyo ina kazi kubwa sana, ina matumizi makubwa, ina mambo mazito sana. Na leo nimeendelea nikuelezee faida nyingine hatari kubwa. Chumvi inatumika kwa ajili ya kuvuta pesa. Ndio maana baadhi ya dini katika elimu sasa hivi unaweza ukaenda ukakuta ukaenda ukapewa maelezo sehemu kwamba kuwa unachukua chumvi ya mawe alafu unachukua na mswaki huo unasukutua. Hebu jaribu huduma hii inayokupatia hapa. Chukua chumvi ya mawe sawa sawa, kama ulivyoiona. Chukua mswaki sawa sawa, huo unasukutulia meno yako asubuhi na jioni au usiku, unaomba unavyotaka. Alafu unachukua chumvi ya mawe hii, huo unanawa kwenye maji asubuhi unapokuwa umeamka, na nyingine unaogea, alafu utaona maajabu makubwa sana. Alafu kitu kingine, chumvi hii nilishawaelezea, lakini inavuta masuala mazuri ya pesa. Namna gani kuvuta? Kinachotakiwa kufanya wewe mtazamaji na msikilizaji, unachukua chumvi yako hii unatia kwenye glasi kama hii kwa chini, alafu kama kuna kitu unabanika juu, alafu unaweka pesa yako iwe inakaa humo humo, na kila siku unapeleka udi hapo unaichoma. Ukishamaliza unaweka na maji yale maji mengine unaweka chumvi, alafu unakunywa, unaongea unavyotaka, unasema mara saba, naita pesa, naita pesa, unaongea hivyo, alafu ukimaliza kaitunze mgongoni mwa kitanda, utaona maajabu makubwa sana. Fanya ndani ya mwezi mmoja, leta majibu. Endelea kutumia chumvi kuweka kwenye pesa zako pale na ukichoma na udi. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Endeleeni kufuatilia vipindi hivi kwa masomo. Unaweza ukanipigia namba zangu za simu alama ya kujumlisha 255 745 382890. Namba inapatikana WhatsApp, inapatikana Imo. Unaweza ukanipigia kwa namba nyingine 0657861428. Unaweza ukanipigia kwa namba ya Kenya Safaricom alama ya kujumlisha 254 717 9798 06. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Wabillahi taufiki, wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.